Shekhe anasema kaifiyatul ghusl, namna ya kumuosha, namna ya kumuosha maiti. Tusikilizane vizuri hapa, manake watu wanaosha wanavyotaka wao. Anasema yughsalu almayitu thalatha marati, maiti ataoshwa mara tatu, atakogeshwa mara tatu. Alula bisidirin au sabuni, mara ya kwanza ataoshwa kwa sidiri, mkunazi, au sabuni, au sabuni kama tunavyotumia leo. Hiyo ni josho la kwanza. Wathania, mara ya pili, bimain karahin, ataoshwa kwa maji safi, hayana sabuni wala hayana sidiri. Sisi tumeelewana? Wathalithu, na mara ya tatu, fiha qalilun kafur, iwekwe kafuru kidogo, ni aina ya manukato. Kwa hiyo kama kafura hakuna, yanaweza akawekwa manukato mengine, ili maiti wetu awe na harufu awe na harufu nzuri. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo utamuosha mara ya kwanza ukitumia sabuni, mara ya pili utamsuuza na maji safi kabisa, mara ya tatu maji utaweka kafuru au manukato, alafu yale itakuwa ni maji ya mwisho kumwogesha maiti. Anasema wal afdalu, na lililo bora, an yukafana rajulu fi thalathi lafaifin, lililo bora maiti mwanamume avishwe mapande matatu ya sanda. Maiti mwanamume lililo bora avishwe mapande matatu ya sanda. Laisa fiha kamis, hakuna kanzu katika hayo mapande matatu. Yaani sio kwamba eti ashonewe kwanza kanzu avishwe alafu ndio afungwe na hayo mapande matatu ya sanda. Lililo bora ni maiti kufungwa mapande matatu ya sanda, lakini akifungwa moja linatosha, likamwenea tu moja linatosha. Sisi tunaelewana? Moja linatosha, lakini lililo bora ni kumfunga mapande matatu. Wala imama, hakuna kanzu wala kilemba kwa mwanaume. Walmar'atu, na mwanamke, tukafanu biizari wa khimari. Mwanamke atavishwa izar, atakuwa na shuka ya chini ambayo inamfunga kiunoni, wa khimar, na atakuwa na shungi ambalo limeanguka kutoka juu ya kichwa chake mpaka lije kukutana na hii izar na hii shuka ya chini, anakuwa na shungi sawa. Wa kamisin, na atashonewa kanzu walifafataini, kisha atazingwa na mapande mawili ya sanda. Ana kipande kimoja cha izar ambayo ni shuka anafungwa kiunoni hapa, alafu ana khimar, ana shungi lile juba linashuka mpaka chini, alafu ana kamisi anatengenezewa kama dera, anavishwa lile sawa, alafu anafungwa mapande mawili juu yake. Kwa mwanaume tumesema matatu, mwanamke anapungua yanakuwa mawili. Tumeelewana? Turudie hapo. Haya. Anasema yughsalu almayitu thalatha marat, maiti anaoshwa mara tatu. Alula bisidrin au sabuni, mara ya kwanza ataoshwa kwa sidiri, ni mkunazi huu, ukiutia kwenye maji unatoa povu, na kazi yake ni kufanya mwili wa marehemu ukakamae, yani usiwe legelege. Au sabuni, au itumike sabuni kama hivi leo itumike Itumike sabuni Na ikitumika sabuni ya kimiminika ni bora kuliko sabuni ya kipande. Sisi tumeelewana? Sabuni ya kimiminika ni bora kuliko sabuni ya manake inamuenea kwa haraka zaidi kuliko kipande mpaka umpitishe kila sehemu. Lakini sabuni ya kimiminika ukimwagia, ukifanya namna hii inamuenea haraka. Sisi tumeelewana? Wathania, na josho la pili, bima'in qarah, maji safi ambayo hayana sabuni wala hayana sidiri. Wathalithatu fiha qalilun kafur, na josho la tatu ataoshwa akiwa maji yale yametiwa kafuru. Kafuru tumesema ni aina ya manukato, lakini hata manukato mengine yanaruhusiwa kama watu hawakupata kafuru. Kuna maji ya moto hapo? Ha? Maji ya moto yapo? Tuache mambo haya. Nasema hili mara zote ili tuelewe. Watu waache mazoea kwamba maiti lazima aogeshwe na maji ya moto. Hakuna ulazima huo. Kama kuna baridi sawa, aogeshwe na maji ya moto. Lakini sehemu kwenye joto kama vile Dar es Salaam, unataka kumuogesha tena maiti na maji ya moto? Muogeshe maji ya kawaida tu, kwa sababu maji ya moto yanazidi kulegeza mwili wake. Sawa? Anasema wal afdalu, na lililo bora, ayukafana rajulu fi thalathi lafaif, lililo bora mwanaume afungwe sanda vitambaa vitatu. Na watu wengi hawajui kumvalisha maiti sanda. Sawa? Watu wengi hawajui, lakini inshallah siku tutanunua sanda hapa, tumteue mmoja tumvalishe. Nani yuko tayari? Nifikiri sisi wote tunaogopa. Na wana Simba humo. Ewa, lakini hatukufuniki kichwa bwana. Hatumfuniki mtu kichwa. Tutafanya tu kama kuonyesha watu namna gani maiti anavyovishwa sanda. Hizo pande tatu anavishwaje? Ndio kitu cha msingi. Laisa fiha qamisun wala imama, katika sanda ya mwanaume hakuna kanzu wala kilemba. Mwanaume havishi kanzu wala kilemba. Walmar'atu, ama maiti mwanamke, tukafanu biizari, atavalishwa izari, shuka. Sawa? Yani kipande kimoja kitakatwa, atavalishwa kama shuka. Sawa? Na nimewaona wengine wanaishona kama sketi vile. Sawa? Hawamfungi tu hivi, wanaishona ile, anavalishwa kama vile sketi. Sawa? Wa khimar, kisha inakuja juba. Wa kamisi, kisha anasomewa kamisi. Kuna kitambaa kimoja kinashonwa kama dera, anavishwa vile vile. Walifafataini, kisha sasa anakunjwa sasa na kuvingishwa na mapande mawili ya sanda.